Kwa uzima ambaye umenibariki nayo na afya na huu upendo wako. Nashukuru pia kwa nguvu na neema hii ambayo Bwana umenizidishia katika kuweza kufikia kanisa lako, kufikia watu wako. Kwa kuwa kanisa lako ukasema kuwa Mungu, mili hii yetu ndilo hekalu lako ambalo ni takatifu. Kwa hivyo Mungu, nashukuru kwa wafuasi hawa ambao wengine wameweza kunifuatilia wakiwa na nia nzuri, na wabariki hawa, na pia hata wale ambao wananifuatilia saa zingine wakiwa na nia ya kunikashifu. Nakubali nyote, huyu unanifuata katika njia nzuri, huyu unanifuata katika njia ya kunikosoa. Kwa kuwa maandiko, neno lenyewe linasema askofu aliyo kamili ni yule aliyo tayari kukosolewa. Timotheo wa kwanza 3:1. Kwanza inasema ni yule aliyo na bibi na mke mmoja, aliye tayari kusikia kukosolewa. Kwa hivyo mimi niko tayari unikosoe katika njia yote. Wewe unayenazia mabaya na wewe unayenitumia picha za TikTok za watu ambaye wengi wao na sio kuwatukana, wasiojielewa, wako bado katika mambo ya kipumbavu. Usinitumie picha kama hizo ama maneno kama hayo. Nitumie maneno ambaye ni ya mahubiri. Nilitoka mahali tulikuwa na wewe maeneo ama wakati ule. Nafikiri tangu kuachana na wewe niko na zaidi ya miaka 2. Kwa hivyo napopata kitu kinitumia katika TikTok na napata ni maonyo mengine ambaye si mazuri, si ya kunikuza kiroho, achana nayo. Nilifunguliwa na ubiri katika sehemu ya pili ya msalaba, ambaye ni kwa kulishika agano la Mungu, ni kueliweka ndani yako ili ukapate kufaulu, ili ukapate kufanikiwa. Kwa hivyo nakuomba dada yangu, nakuomba wewe ndugu yangu, ukiwa na mawazo hayo mapotofu, ukiwa na mawazo hayo ya kuanguka, naomba Mungu akusimamishe, akupe nguvu ya kuweza kusimama, akupe mizizi ya kuweza kusimama, mizizi ya kuweza kuwaza na kufikiri kutenda mambo yale yaliyo mema. Kristo alikuja kwetu kuja kutukomboa, alisulubishwa kwa sababu ya kuweza kututenga na mabaya na mambo maovu, ili tukapate kutenda mambo mema. Kumbuka alipokuwa Yesu Kristo alipokuwa akishuhudia akiwa na wanafunzi wake, aliwaambia wakati aliulizwa na Petero, na sisi Bwana tukapate kufanya nini? Akawaambia, mimi naponena haya nanena kwa sababu mimi najua kuwa nyinyi mnafahamu, kwa sababu nilikuja ili wale wanayesema kuwa waona wakapate kuwa vipofu, wale wanayesema kuwa sisi ni wajinga wakapate kuwa wajinga, sisi tukapate kuwa werevu. Hivyo ndio neno la Mungu linavyosema kuwa sisi tunakaa kama vile ni vipofu, lakini si vipofu. 42 kitabu ya Isaya 19, 18, 19 na 20. Anasema, ni nani kama yule mtumishi niliyemchagua? Ni nani kama mtumishi nabii na mwanafunzi wake Mwashikadi aliyemchagua? Si kujifanya kuwa mtumishi, si kuja kwako bure. Sikiza maneno unayoongea ndio ukapate kutambua kuwa wewe unayenidhihaki, wewe unayenitukana. Lakini ila Mungu alisema kila dhihaka na dharau utakayenena dhidi yangu Mungu ataenda kukusamea. Lakini usijaribu kudhihaki hii roho, kwa kuwa roho hii nalo linena ni neno linalokukujia ili likapate kukufungua, na hili linaenda kufungua wale walio vipofu wakapate kuona, wale walio viziwi wakapate kusikia, wale wanayetembea katika vifungu vya jela, katika magereza, vifungu vya giza, ili wakapate kufunguliwa. Kwa hivyo achana na mambo hayo kabisa. Mimi Mungu alinibadilisha. Msalaba ndio unaoinua, msalaba ndio unayezidi kunipa nguvu, msalaba unazidi kuniponya kwa kuwa uliniponya. Yesu alisema kwa mapigo yake tulipokea uponyaji. Mimi nahubiri injili ya msalaba ambaye nashuhudia vile Yohana alivyosema, sineni maneno mapya, sineni maneno yangu, lakini nanena yale ambaye Mungu niliweza kuyasikia na kuyaona. Kwa hivyo haya nayashuhudia kama vile Wasamaria walivyoshuhudia, walivyofuatwa na mwanamke yule aliye Yesu alipomfuata katika bawa lile, akaitisha maji, na alipoitisha maji basi mwanamke yule akasema hatushirikiani na nyinyi, lakini akamwambia wewe hujui, kwa kuwa maji nitakayokunywa, nitakayokupa kuyanywa haya ni maji ya uzima, hutasikia kiu tena. Na wale ndugu walipotoka katika vijiji, walipokuja mahali Yesu alikuwa, waliposikia ushuhuda huo, basi walipata kutambua Mwokozi, mwana mtoto wa Kristo Yesu, Mwokozi wa dunia hii, alikuwa amekwisha kuwafikia, alikuwa amekwisha kanyaga katika shamba lao. Hivyo sasa mwanafunzi anakanyaga katika Boma, anakanyaga katika nyumba yako. Unaponitazama, unaponifuatilia katika YouTube, na kuambia mambo mapya yanaenda kufanyika katika maisha yako, mambo mapya yanaenda kufanyika katika nyumba yako. Kwa hivyo wacha mambo ya kuotaota, wacha mambo ya kufikiri fikiri, wacha mambo ya kuwazawaza. Sikai siishi na wewe. Kwa hivyo wewe mwenye tabia ya kunitumia mambo ya kunidhihaki, mambo ya kunitukana, nakwambia Mungu akusamehe. Wewe unayenisema katika njia mbaya, naomba Mungu akusamehe, kwa kuwa sina masikio, masikio yangu hayana nafasi ya kusikia maneno yako. Nina nafasi ya kusikia yale Roho anayeniambia, ili wale wanayetakikana kuokolewa, vile Yesu alivyosema, hakuna yote aliyekuja kwake ila yule aliyekusudiwa na Kristo Yesu. Hiyo ni 65 kitabu ya Yohana 6, Yohana 65. Aliwaambia wanafunzi, ila yule aliyekusudiwa ndio aliyekusudiwa na Baba yangu ndiye aliyekuja hapa. Kwa hivyo wale Mungu aliyekusudia kuwa wangu, hivyo utapata kuokolewa mahali ulipo, utapata kufunguliwa kutoka katika vifungo, kutoka katika minyororo, kutoka katika madhila ya aina yoyote. Nasema utafunguliwa. Wewe zidi kunifuatilia. Njia hii inayotafuta si kama vile unayowaza ama unavyofikiri, kama vile mmoja alivyosema, sio utajiri na utafuta katika kuingia katika YouTube, lakini ukapate kufunguliwa. Siri hizi zilifichika, zilifunguliwa kwa wachache. Sasa nataka tukapate kukua wengi. Haleluya. Bwana akapate kuinuliwa na kupewa sifa. Ninasema ukatoke katika hali ya vifungo na minyororo hiyo. Pia mimi nimekuwa mtumwa wa shetani kwa muda mrefu. Dada huyu aliponikosoa ama aliponitumia yale aliyotumia, kwa sababu yeye ni mtumwa wa TikTok, basi yaliponifikia yale sikukasirika na sikukasirikiana naye. Simwazi, simfikiri yeye, kwa sababu hana mbingu, hana mahali pa kunipeleka mimi, hana thawabu yoyote katika maisha yangu. Lakini ninayemtafuta Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyekuumba wewe kaniumba mimi, Mungu aliyeniokoa mimi, na anachokitaka kufanya ama makusudi aliyokuwa nayo kutoka mwanzo wa kumuumba Abrahamu, ndio pale wakatenda dhambi wakamkosea Mungu ili nisimkosee. Ndio nikakwambia niko katika sehemu ya pili, ili msalaba ukapate kuinuliwa. Msalaba utainuliwa katika njia gani? Ni katika njia ya kutii. Katika njia ya kutii ninamaanisha mwili wako utawaka moto, Roho Mtakatifu ataketi, atatulia vile Yesu alivyosema, yoyote atakayefungua moyo, atakayefungua roho, atakayefungua nyumba yake, basi ataingia na kukaa ndani, kukula na kukunywa. Ndio atasema utakapoweka neno lake, utakaposhika amri na sheria zake 15:7, basi chochote utakachokiomba ataenda kukitenda. Kwa hivyo nataka ukafungue roho yako napokunenea, napokuja kwako. Nafahamu nimekuwa katika wiki mbili, natamani kuwa kila wiki nikaweze kukutumia mahubiri haya ili yakapate kukusaidia, kwa kuwa mahubiri haya ni dawa kwako, mahubiri haya ni shindano kwako, mahubiri haya ni Roho Mtakatifu, ni shindano inayokudunga ya kukuponya kila maradhi, ya kukuponya kila magonjwa, ya kukutenganisha na maroho na mapepo yote ya uchawi na kiurogi, magonjwa yote ya nguvu za giza yataenda kukuondoka. Giza katika boma, katika nyumba yangu litaenda kuondoka. Nimesema hata mimi nimekuwa mtumwa, lakini Bwana ananipigania, amenipa nguvu ya kuweza kupigana na maroho na mapepo haya. Ndio akasema kuwa amenifanya kuwa agano, amenifanya kuwa nuru, kwa kuwa yeye ni nuru ya ukombozi, kwa kuwa yeye ni ngao ya uzima wangu. Ndio nakuja kwenu, sikuji na maneno ya dhihaka, sikuji na maneno ya dunia hii, lakini ni ili furaha na amani ikapate kuingia ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo naomba ukanipatie nafasi, unaponitazama nisikize mpendwa. Najua sijakuja katika njia ile, lakini naamini Mungu atanizidishia kunipa nguvu. Naamini siku moja nitasimama, siku moja nitafikia hata maeneo ulipo, lakini kwa sasa hii ninaachilia moto nikiwa katika nyumba yangu, ili Mungu akapate kukufikia. Vilivyo waliachilia neno lile hata kwa Kwa ndugu yule, wakati alienda kumwomba msaada, jemedari yule alipomwendea akamwambia ametumwa na jenerali wake mkuu kwa mwanawe yuko mgonjwa katika nyumba, na hivyo akamwambia kwa imani aliyoiona, akamwambia Yesu akanyage. Na Yesu alipotaka kuondoka kwenda naye akamwambia kuwa sistahili, wewe Bwana ustahili takanyaga chini ya dari yangu. Na Yesu alipoona imani ile, kwa kuwa tunaenda kwa njia ya imani, si kwa kuona, sio kwa kufikiri, ni kwa njia ya imani. Na imani ni kumwamini Kristo, imani ni kutii na kuheshimu na kuenenda katika njia ya Kristo. Ndio nikakwambia katika kimbele na mwanzo wa mahubiri haya ni kwa kutii, ni kwa kufanya mambo mema. Ndio akamwambia wakina Petero na wanafunzi wake, nyinyi mmekwisha tambua na kujua siri hii, kwa kuwa siri hii imekwisha funuliwa kwenu, ni ili mkapate kutenda. Mmekwisha tambua mambo mema na yale yaliyo mabaya, basi mmepata nguvu ya kutambua na kutenda yaliyo mema, kwa kuwa mambo yaliyo mema yana baraka, mambo yaliyo mema yamejawa na uzima, lakini yaliyo mabaya ama matamanio ya mambo mabaya ama ya dunia hii inaleta maangamizi, inaleta maafa, inaleta mauti. Ndo akasema katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza 10:7 kuwa huzuni ya kiungu inaleta toba, naye toba inaleta wokovu, lakini huzuni ya dunia hii inaleta mauti. Kristo alikuja tukapate kutenda mambo yaliyo mema. Hata mwanadamu aliyeumbwa wa kwanza, Mungu alimkusudia alipomwambia usiguse maeneo yale, alimwambia akapate kufuatana na vitu vile vilivyo mema. Kwa hivyo sisi hatusifanye mambo kwa sababu tu ya hisia za kimwili, lakini tufanye tukiwa na mwelekeo, tukiwa na makusudi, tukiwa kwa sababu ya kumtukuza na kumuinua huyu Mungu, tukiwa na makusudi ya kumuinua Kristo, tukiwa na makusudi ya kuinua msalaba ambaye Kristo alitubebea. Kristo alipokufa katika msalaba alitufilia na akatutenga na madhabahu ya mauti na ya kuzimu, akatutenga na madhabahu yote ya dhambi, akatuponya kutokana na kila maradhi na kila magonjwa, magonjwa yote ya nguvu za kiuchawi na magonjwa yote ya kikawaida, malaria na kila kitu. Na hivyo akasema hakuna magonjwa ndani ya manyumba zetu, hakuna magonjwa ya kufisha ama ya kuambukiza ndani ya manyumba zetu. Vile alivyosema katika kitabu chake, kitabu cha 14, kitabu ya Yohana 25:26, anasema tutakapoishi kwa kumtumaini yeye, basi vyakula na maji ndani ya nyumba zetu takuwa amevibariki. Hakuna magonjwa ya kufisha ama ya kuambukiza, ama hakuna kutoa mimba. Kwa hivyo shikeni yale yaliyo ya Mungu, shikeni yale yaliyo matakatifu. Nashukuru pia, naposhukuru kwa taifa hili na kwa nchi hii, nashukuru kwa kila mmoja, kwa wananchi, nashukuru kwa jeshi, nashukuru kwa polisi, nashukuru kwa rais wetu, nashukuru kwa viongozi wote, na kwa amani hata kwa vijana wetu wadogo, Generation Z. Mahubiri haya yanatujia sote tukapate kusikia, hasa nyinyi watoto wadogo, kwa kuwa nyinyi ndio moto wa kesho. Msikae kama kuni mbichi ambazo haziwezi kutupa moto, bali zimejawa na maji ambaye haiwezi kukunyika, bali kuweni wa kutoa maji, kuweni wa kunywisha watu, waweni watu wa kuwa matumaini ya kesho. Msione ni mwisho wa dunia, mko na miaka nyingi, na niliwaambia na nitazidi kuwaambia tena, manake niko na wangu ambaye umri na rika hilo, na nashukuru, naomba mkapate kusikia walio mbele yenu. Sikizeni walio mbele yenu. Siingii kwa siasa na sitaingia katika siasa, lakini mimi naingia katika kuwaonya. Maandiko ama neno hili la leo nimekuja kwenu nikishuhudia katika maandiko, katika kitabu cha Ayubu 36:11 ambaye anasema mtakapolishika. Naomba nikapate kusoma maandiko haya katika kitabu cha Ayubu. Nataka kusoma kitabu ya Ayubu, Ayubu 36, Ayubu 36:11, Ayubu 36:11.
Nataka kuwapatia matandiko matakatifu ili nyinyi vijana wadogo ama taifa nzima na watu wote wakapate kutii na wakapate kuheshimu. Maandiko yanasema namna gani? Maandiko matakatifu yenye pumzi ya Mungu yanasema namna hii: kama wakitii na kumtumikia wataishi siku zao zilizobaki katika mafanikio na miaka yao katika utoshelevu. Lakini wasipotii wataangamia kwa upanga, nao wakafa pasipo maarifa. Wewe kijana mdogo uliojiita Generation Z, ninaomba nikaongee na wewe, manake wewe ni jomba yangu, sintakuacha. Nyinyi ndio mlio wengi. Niliongea na wewe na kaniambia kuwa mimi nitaenda katika maandamano. Sisemi usiende, sikuzuilii usiende, nilisema ni haki yako, lakini tii, heshimu amri na sheria. Umelisikia neno linasema namna gani, ama maandiko yanasema vipi? Ukitii, ukiheshimu, Mungu anakuahidi kuishi miaka yako yote kwa uzima na tena kwa mafanikio. Anaposema kwa uzima ni kuwa na afya nzuri, hakuna maradhi, hakuna magonjwa katika mwili wako. Mungu atakuwa amekuponya, amekupa afya nzuri, anasema atakutosheleza katika mahitaji yako. Lakini kwa kuchukua mawe na kutoka katika barabara, mawe haya hayatakutosheleza mahitaji yako, mawe haya hayatakutosheleza mambo magumu unayopitia, ama mahitaji ama chochote unachokitaji katika maisha yako. Lakini utakapoingia kwa kujinyenyekeza, unapoingia katika kujishusha, unapokuja chini, basi Mungu ataenda kukubariki, kwa kuwa vitu vyote Kristo alishuhudia, alisema alipewa vyote, aliviweka chini yake. Ndio nasikia katika maandiko katika kitabu ya Mathayo 6:33 anasema nitafuteni mimi na haki na mambo yangu yote, na yale yote mnayotaka mtayapokea. Tafuteni Mungu. Utamtafuta Mungu katika njia ya angani. Wewe ulio mwana wa Mungu, wewe ulio mtoto wa Mungu. Niliwaambia kimbele na nitawaambia tena, mwanajeshi anapoajiriwa kazi anapelekwa kufanyishwa mazoezi ya kuondoa ule uraia, na anapewa mazoezi ili kuweza kustahimili mambo magumu. Na anapoamriwa kwenda katika vita, sasa haangalii mambo mengine, hatazami nyuma. Ndio Yesu akawaambia wanafunzi, yote anayepewa jembe na kuangalia nyuma hastahili katika ufalme wa Mungu. Hata mwanajeshi huyo hatazami nyuma, na anapoingia katika vita, akili, mawazo na fikra na kila kitu chake anakielekeza kupigana na adui ule. Sasa nakutaka kukufanya kuwa jemedari, na kutaka kukufanya kuwa balozi ambaye ni mwenye nguvu, ni mwenye uweza, ambaye utakuwa ukitupa moto utakapopita hata katika maeneo yote ambaye adui yuko, ataenda kukuinamia. Yule anayekupiga vita atakuinamia, yule anayekuwekea mitego atategua mitego zote alizokusudia. Wewe anayekuwekea mashitaka, mashitaka haya ataenda kuyafuta, maanake unaenda kupokea kibali na upendeleo kutoka kwa Mungu. Amri za Mungu ndio zitaenda kukuongoza, msalaba ndio utaenda kukuongoza. Msalaba utasimama mbele yako, na mkono wa Mungu wenye nguvu na wenye uweza utaenda kukua juu ya nyumba yako. Ulinzi wako unaenda kuongezeka maradufu, kwa kuwa jeshi Mungu amejawa na jeshi la mbingu na mbingu, amejawa na jeshi la dunia na dunia. Hivyo naachilia moto mahali ulipo, naachilia moto wa kiroho utoke kutoka juu ukakushukie. Ukiwa wewe ni dhaifu, ukiwa umegonjeka kwa miaka nyingi, ukiwa umegonjeka kwa siku nyingi, unadhulumika na kuteseka katika kitanda hiko, unahangaika katika kutafuta kazi, unahangaika kutafuta amani katika nyumba yako, na kuambia utakaposikiza maombi haya katika YouTube, nasema ufunguliwe, nasema ukae uhuru. Kilichozuiliwa na kufungwa ndani ya nyumba yako kikafunguliwe, kilichozuiliwa kikaachiliwe. Chochote maadui zako walichokikishika na wakasema wamekifungia, nasema Mungu kifunguliwe, kwa kuwa amri na uweza na nguvu na mamlaka Mungu amenipa. Ndio nakutamkia kufunguliwa, ndio nakutamkia kuwekwa huru kutoka katika vifungo na minyororo, kutoka katika Magereza, vifungu vya giza, kutokana na maradhi na magonjwa hayo, kutokana na mahangaiko na maroho na mapepo hayo ya ufukara, hilo giza lililoachiliwa katika boma yako, nasema likakuondoke, likawe mbali nawe. Naomba mpendwa, ukapate kusikiliza haya, ukapate kuyashika. Maandiko yanasema nini katika 12? Ayubu anasema namna hii: lakini msiponisikiliza, mtaangamia kwa upanga nao mkafa. Msiposikiliza mtaangamia na mkafa. Heshimuni, nilisema mtii amri. Sisi hatukai chini ya sheria, tunakaa chini ya amri na neema ndio inayetuongoza. Neema inayetuongoza ni haki na ukweli na utakatifu. Hatuchafuliwi, hatuguswi. Hivyo napokuongelesha, nataka ukae chombo cha utakatifu, chombo cha kutenda mambo yaliyo mema, chombo cha kutenda mambo yanayostahili, sio kuyumbuka, sio kufinyiliwa. Hata mimi mahali nilipo napoongelea, niliwaambia kimbele nilipokuja kwenu, nilipokuwa najitambulisha, nimekuwa na majaribu mazito na magumu, lakini Mungu aliniepushana naye yote. Tarehe 20 Januari hii nilikuwa katika ajali mbaya katika barabara, lakini nitawaibia siri niliyokuwa nayo katika kazi ya ubarabara. Nilikuwa nikisafiri kutoka Kenya kuelekea Rwanda, lakini wakati huo nikienda kuumia, nilikuwa ndio naingia katika kampuni mpya, nikianza kazi maeneo hayo, shetani akaniingilia, shetani akanivamia katika njia ambayo sikuweza kuelewa, mpaka leo sikuelewa, lakini singeweza kutoka kuanza safari wakati wote, hata nikiwa katika nyumba siziondoka bila pasipo maombi, pasipo kumwambia Mungu, Bwana nitangulie, Bwana niongoze, Bwana tembea na mimi katika safari na katika njia hii. Nilimwambia vile alivyonena katika kitabu chake 34 Zaburi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anaokoa naye yote. Anazidi kusema 20, Bwana atakulinda, Bwana atakuepushana na majanga yote. Anasema ufupa hata mmoja hautavunjika, wala nywele hata mmoja kukosekana. Bwana alininusuru na ajali hiyo. Nilipotoka hapo haikuwa mwisho, bado nimezidi kupitia majaribu hata sasa napokuja kwenu nikiwaongelesha, lakini haya yanazidi kunipa nguvu, vile Paulo alivyosema 12 kitabu ya Warumi, kuwa nina mwiba unayendunga katika mwili wangu, na alipomwomba Mungu alimwambia katika udhaifu huo nakamilika. Hivyo Mungu katika haya nilipoyapitia, nilipoingia katika maeneo haya, basi Mungu alinigeuza, Bwana aliniregesha katika njia yake. Wewe unayenenea mabaya, wewe unayenitumia vitu vichafu vya TikTok, ninaomba ukakome tabia hiyo, ukaiache. Sina furaha na wewe na sitaki kujibishana na wewe, lakini nitazame katika YouTube ukanielewe, sijafurahia, sintasema lolote libaya kukuhusu wewe, lakini Mungu akusamehe, Mungu akuhurumie mahali ulipo. Bwana alinipushana na hiyo ajali mikosi. Mwezi wa 3 tarehe 25 tena nikajipata nikiwa katika hospitali kwa wiki 3, mpaka siku moja asubuhi, usiku niliamka usiku wa manane, Mama Lucy, usiku kuna bwana alikuwa mbele tukiangaliana, lakini kimtazama nasikia maroho ya mauti inazidi kuzingira katika hospitali hiyo, na Mungu awafikie waliolazwa maeneo wale wakapate kuponya. Na kitanda kile nilichoinukia mtote hata moja siwezi kukalia kitanda kile, Akafa, bali wote wakapewa uzima, wakapokea uponyaji watakapo utalalia kitanda hicho nilichokuwa nimelala katika maeneo haya ya Mama Lucy. Wapokee uponyaji, kikiwa ndicho kile kikawe na nguvu ya kuponya yote. Atakayelala asilale siku moja hapo, aamukie kesho yake akiwa mzima, hata anapoingia katika kitanda hicho akiwa mahututi. Basi naombea mpendo katika imani ile iliyokuwa nimenikujia. Niliweza kuomba hata asubuhi nikingoja daktari. Yale niliyoyaona mimi kwangu nilishangaa. Hapo ndio niliamini unapoomba chochote katika njia ya imani na katika njia ya kututakasa, katika njia ya kujisafisha, katika njia ya kuungama na kutubu makosa na dhambi zako, Mungu anakufungulia mbingu. Mungu anaachilia mvua yake, vile alivyosema nitaenda kunywesha mvua yangu ambaye ni Roho Mtakatifu atakayemiminika. Roho huyu atakujia na kukujaza wewe, na ataenda kukuweka huru, ataenda kukuponya na kukutoa kutoka katika maradhi na magonjwa haya. Hata sasa nashuhudia haya kwa sababu Mungu ameniponya, Mungu amenitenganisha na njama na mipango za maadui, na yale anayetenda kwa kuwa unanisikiza, Mungu atakufungua. Ndani ya nyumba yako kutanyesha mvua ya baraka. Ulichokuona kwa kimefungwa, kila vita vinavyopiga Mungu anaenda kuvichukulia, anaenda kupigania, kwa kuwa akasema atakupigania katika kila vita, kwa kuwa anatupigania katika ukuu wake. Mungu anakaa hata katika gharika, kama vile ninavyosema katika Zaburi 63:11, anatupigania usiku na mchana, kwa kuwa anakalia katika gharika. Yeye anasimama maeneo yote, kwa kuwa vitu vyote ni yeye aliyeviumba, vitu yeye ni yeye aliyeviandaa kwa mikono, kwa makusudi yake. Asa atakufikia Mungu utakapoomba, haya atakapokufika kwako, basi utaenda kufunguliwa, utaenda kukua uhuru. Baraka za Mungu zinaenda kuzidi katika nyumba yako. Hutakuwa katika hiyo hali ulio, hutasumbuka wala kuhangaika. Nilikuwa natoa ushuhuda wangu, hata sasa nikiwa katika hali ngumu nayoipitia, sisumbuki, siyumbiyumbi, kwa kuwa akasema aliye na amri na sheria zangu ataenda kusimama, ataenda kukua na mimi, kwa kuwa hakuna cha kumkwaza ama cha kumyumbisha. Nakwambia Bwana, nimeona mkono wa Mungu, nyinyi mnayenitazama, nimeona neema ya Mungu katika maisha yangu, akizidi kunipigania usiku na mchana, akizidi kunisimamisha, akizidi kujithibitisha katika maisha yangu. Vile alivyosema ataenda kujithibitisha, anasimama na mimi. Vile alivyosema ameninua na kuniweka katika mwamba wake, nimesimama katika mwamba wake. Maombi yangu ni wewe ukasimame katika mwamba wa Mungu. Ulipokiri ule ukiri mzuri kwa Mungu amekwisha kuokoa, kwa msalaba huu umekwisha kubadilisha. Sasa nukatii, sasa nukaheshimu, nukatafute yale mambo yaliyo mema, ambaye atakukuza katika njia ya kiroho, ambaye atakufaidisha na kukupatia amani katika nyumba yako, si yale ya kuwa katika hali ya sio kukaa katika hali ya kufungwa, lakini uwe katika hali ya kuwa umefunguliwa na ukahisi na ukasikie. Kuwa mtendaji, sio msikizaji tu, kama vile maandiko yanavyonena katika kitabu ya Yakobo ikisema, enyi kuweni wasikizaji, si kuweni watendaji, si wasikilizaji tu wa neno tu, lakini kuwa mtendaji. Nasema nataka ukawake moto, nataka mwili wako ukawake moto, chochote utakachokiitisha kiweze kusimama mama, chochote utakachokiamuru kikaweze kudhihirika, chochote utakachokiomba Mungu akaweze kukutendea. Utatendewa katika njia gani? Katika kuwa mwaminifu katika njia zako na katika matendo yako. Huo utakatifu ndio naye kuombea, kuwa chombo cha kubeba mambo mazuri, kuwa chombo cha kubeba mambo yaliyo masafi, kuwa chombo cha kubeba mambo yaliyojawa na haki. Nilikwambia haki na utakatifu, hilo ndilo fungu lako, na aibu zitaenda kukua mbali nawe, fedhea zitaenda kukua mbali, amani itaenda kufurika katika nyumba yako. Usishughulike na mambo ya fedha, usishughulike na mambo ya chakula, mambo ya mengine Mungu atayatenda, atayaleta kwa wakati wake, kwa kuwa Mungu ana makusudi wa kila jambo. Mungu ana makusudi katika kila tendo. Kwa hivyo yote unayopitia, Mungu hajakuacha wala hajakupungukia. Ndugu yangu, tii, inua msalaba na ukainuliwe. Ombi langu mimi kama mwanafunzi nakwambia, tii na ukaheshimu. Shika agano la Mungu, shika amri za Mungu zikawe ndani yako, matendo mema kawe ndani yako. Vile nilivyoanza kimbele nikwambia wewe umeokolewa, hivyo Bwana alikuokoa Akakutenganisha na kila ushirati, akakutenganisha na kila ulevi, akakutenganisha na kila maroho ya farakano, akakutenganisha na kila masengenyo. God Father, wewe ni Mungu. Wacha nikakuinue nikakutukuze Bwana kwa baraka nyingi ulizonibariki nazo siku ya leo. Wewe ni Mungu, wewe ni Ebeneza, wewe ni Masihi, wewe ni Alfa na Omega, na umeinuliwa na kutukuzwa Bwana. Amani yako ikapate kutawala katika taifa na katika nchi hii. Rais pia ukamsimame na yeye, mjalie hekima, mjalie maarifa. Viongozi wote akaongoze taifa hii katika njia ya upendo. Amani yako katika safari zake zote. Nasema Mungu, kuwa na rais wetu, muongoze, tembea naye, muhekimishe macho yake kwa yape nguvu, hekima, akili yake Mungu. Vile Solomon alivyomjalia hekima na maarifa, yakaingia kwa rais huyu, kwa ndugu yangu mkubwa. Mamlaka haya ulimpa wewe, akasimame na wewe, maadui zake wakawe chini. Tunahitaji amani, mpatie nguvu ya kuleta amani katika taifa na katika nchi hii. Ninarejea tena katika mahubiri, nimesikia kumwombea rais wangu Phyllis. Thank you Jesus Christ. Daudi anaandika kitabu ya Zaburi 34, kama sijakosea, 11 na 2 na 3 na 4. Anaulizia watoto wake, mnataka kuishi, mnataka maisha mazuri. Naomba nisome hili kwa sababu ya Generation Z, kwa sababu ya majomba zangu. Wacheni nikasome hili, mkanisikie, na mtakaponiona kule nje msinipige mawe. Mtakaponiona kule nje msinipige mawe, maanake mnaniulizia kila wakati, wewe unajua Generation Z. Siwajibu, lakini nawatazama, maanake kilichoko ndani ya roho hamjui nyinyi. Njoni watoto wangu, munisikilize, nitawafundisha kumcha Bwana. Hii ni Zaburi ya Daudi aliyeandika akisema, na mimi naombea nyinyi watoto. Mnataka maisha mazuri, mnataka kuongoza nchi hii, taifa hili. Mmesema nyinyi ndio, nyinyi ni wengi. Sawa, nimekubaliana nyinyi, nyinyi ni wengi. Maana yake najua wale nilisoma nao wengi wameoa, kwa hivyo mimi siko peke yangu. Labda mimi niko na wawili, wewe ndio kawa na watatu, mwingine nne. Kuna mwingine alibarikiwa zaidi akazaa zaidi, ako na 7, ako na 8. Wako si sote, baadhi. Kwa hivyo nyinyi ni wengi. Maanake hata nikikumbuka nikiangalia wangu anakimbilia miaka 17. Ni sawa. Nyinyi mko wengi. Mlio mbele pia mko wengi. Kwa hivyo namaanisha miaka 15, 10, 21, 26 ndio. Msipiganishwe kwa vita, lakini chukueni kadi za kura, simamisheni viongozi. Hata mimi nawaombea, kama mna maono katika taifa na katika nchi hii kwa kuibadilisha, basi ingieni katika bunge. Bunge ndio iliyo na mamlaka ya kubadilisha mambo haya, si mawe yale mnayotoka katika barabara, si katika kutoka barabara na kuchoma na kuleta vurugu. Hiyo vurugu hatutaki. Tokeni hapo kabisa. Mimi nawaongelesha kama hamjaongeleshwa na wazazi wenu. Sasa nimeregea kawaida kama mwanadamu. Ukiwa wewe ni kijana ni mtoto wangu, ukiwa wewe ni jomba wangu, acha kabisa, usitumie vibaya. Maisha yako ni mazuri, una maisha mazuri kijana yangu. Mtafute Mungu, tafuta utulivu, chukua kadi ya kura, simamisheni. Hata bunge hiyo nikiipata na vijana ambao wana miaka 25, 20, 30, nitafurahi sana. Niteni hata mimi nifike, mkaweze kunifanya nikapate kuingia, mkasema huyu ndio mhubiri aliyesimama akatongelesha sisi. Simameni mkiwa wengi, simamisheni. Hata robo tatu ikiwa ni nyinyi, mimi nitafurahia, nitashukuru, nione maono yenu. Msimame, lakini si kwa mawe kwa barabara, si kwa kusababisha vurugu, si kwa kuvunja, si kwa kuibia watu. Hiyo nakataa kabisa. Wacheni niwasomee maandiko, nisome neno hili. Wacheni nirejee katika njia ya kiroho. Roho Mtakatifu rejea ndani yangu, niongoze. Si eti alikuwa ametoka, yuko ndani. Wacheni niwasamee. Daudi anasema namna hii, anaambia watoto, watoto wangu nisikilizeni, nitafundisha kumcha Bwana. Yeyote kati yenu anayependa maisha na kutamani kuziona siku nyingi njema, auzuie ulimi wake na mabaya na midomo yake kutokana na kusema uongo. Aache uovu na matendo mema, na Na aache uovu na atende mema, aitafute amani na kuifuata. Nasikia wewe kijana mdogo, maandiko yanakuambia 34, nimesoma 11, 30, 14 Zaburi ya Daudi, nimesoma 11, 12 na 13 na 14, ambaye 14 nakwambia achana kabisa na uovu na ukatende mambo mema, ukatafute amani na ukaifuatilie. Fuatia hiyo amani, kwa kuwa aliye na amani ni yule anayepanda amani. Nilikwambia mbele, usitarajie kuvuna mahindi na ulipanda maharagwe, haitawezekana. Unataka amani, ifuatilie. Chochote unachokitaka hakijazuiliwa. Muombe Mungu. Mungu ni mwenye rehema na utajiri tele. Mungu ataachilia baraka zake kwako. Anasema kutakuwa na upungufu wa chochote, lakini matendo yenu mabaya yanazuilia baraka zenu zisiweze kuwafikia. Hivi achana na njia hizo, ili njia zako zikapate kunyoka, Mungu akalainika kawe mbele yako, usiweze kuzuiliwa chochote. Na utakapoabudu Mungu katika njia ya unyenyekevu, ukiwa uko chini, Mungu atakufungulia baraka zote. Nasema ni asante na nakushukuru kwa kuwa wewe unayenifuatilia. Nasema Mungu akubariki. Wacha nikakuombee. Na hata hivyo nimekuwa katika maombi kutoka mwanzo wa mahubiri haya. Mimi ni ndugu yako, ndugu yako mkubwa. Wewe ni kijana wangu, ni jomba wangu. Fungulia haya ukiwa katika nyumba yako, yasikize. Hata aliye katika kitanda chako akiwa mgonjwa, nimesema atapokea uponyaji, atafunguliwa. Maombi haya nayeleta ni tofauti kabisa na yale mengine unayasikia. Si ya fedha, si ya pesa, lakini ninachotaka ni kusikia ushuhuda kutoka kwenu, ni kusikia maombi haya uliyawekelea katika nyumba yako, ukafunguliwa, ukapata amani uliyokuwa umeikosa, ukapata furaha, ukapata afya. Baba anasema ni asante na kuregeshea sifa na utukufu tena Bwana, na kuinua kwa kuwa maeneo uliyokaa ni yako peke yako. Hakuna walio na uwezo kukanyaga maeneo haya. Ni wewe tu Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, ambaye Bwana katika maandiko na kwa neno lako unasema kuwa Mungu macho yako yanawatazama wenye haki wako wote na watakatifu wako wote Bwana. Asante Mungu, nitutumie mwanaye mpendwa, ukamleta kwetu Baba mbinguni, akaja akafa akasulubiwa. Ndio kasema Mungu litoka kutoka katika ufalme wa giza, katika maandiko kitabu chako Bwana cha Wakolosai 1:13-14. Kwa ulitoka katika ufalme wa giza na kwa njia ya msalaba mwanaye mpendwa Yesu Kristo akafa akasulubiwa, hivyo ili tukapate kutenda mambo yaliyo mema. Hivyo Mungu Roho wako akaingie akakae ndani yetu. Badili mawazo, badili fikira. Unaweza na una nguvu katika mili hii. Unaweza, una nguvu katika ndugu mpendwa anayenisikiza, kuanzia kwa rais na kwa kila mmoja. Wale wote walio katika kazi ya jeshi pia wapatie nguvu, walio kazi ya polisi wapatie nguvu. Naombea kila mmoja akaende katika njia ya kutenda haki, akatende sawasawa na mapenzi na makusudi ya sheria inayomuongoza katika kazi, si kwa sababu ya kuumiza, si kwa sababu ya kujeruhi wengine, si ya kutumia mamlaka aliyo nayo na kusema hakuna kumgusa. Ana mamlaka ya kufanya mambo yote kwa sababu ya kudhulumu wengine. Hayo mimi nayakataa na naenda kinyume nayo. Natangaza amani yako kutokea juu hadi chini, magharibi hadi mashariki, maeneo ya kaskazini hadi kusini. Kila maeneo Mungu haki yako ikatawale. Kwa kuwa Bwana umejawa na jeshi la mbingu na mbingu na dunia na dunia. Na kama tutahitaji jeshi lililojawa na haki ni kutoka kwako. Ni roho hizo zikashuke zikaingie kwa ndugu hawa, zikatende kazi.
Kumbuka hata Arani alipotoka akaanza kupiga vita wakina Kalebu na kina Yoshua, basi Aaron na Mose walisimama maeneo yale ya madhabahu yale waliyoyatengeneza, wakasimama wakikuomba. Naye Aaron alipoinua mkono wa Mose, wakati Mose alipoomba akiinua mikono juu, basi maadui hawa waliweza kuangushwa na kuwekwa chini katika maeneo haya ambaye Mungu mashamba mababa zetu walikuwa ingia kuiteka, ambaye ni maeneo ya urithi wetu Mungu. Hivyo kila mmoja muongoze katika urithi wake katika njia ya amani. Mandugu hawa wapatie nguvu na ushindi wanapokuwa katika kazi zao, maadui wasiweze kuwaona, maadui zao kawapige kwa upofu na ukawapatie macho ya kuona maadui, silaha zao zikawe juu ya maadui hawa, vile Mungu ulivyopuruta silaha zote za jeshi la Farao ukawaangamiza katika bahari ya Shamu. Hivyo maadui hawa na wale wanainuka na mawazo mabaya kutaka kuleta vurugu katika taifa, katika nchi hii, ama wanataka kusababisha msukosuko, naenda kinyume na mambo hayo na mipango yao yote. Wanataka kufaidi wakati wengine wakiumia, wakati damu ya wengine wakimwagika. Nimefunga damu hiyo ikimwagika kwa sababu ya tamaa za wanasiasa, kwa sababu ya tamaa za uongozi. Nimefunga maeneo hayo yote, na baraka na amani yako ikatawale. Ufalme wote ukaukubali, uongozi wote ukaukubali wewe, na ukasimamishe wewe, sio ukasimamishwa na mwanadamu. Vile ulivyowasimamisha Mungu Daudi, naomba pia ufalme huu ukauchukulie kati, kwa kuwa maeneo tuliofikia, maeneo tulioingia Mungu si maeneo mazuri. Tunahitaji neema na nguvu kutoka kwako, tunahitaji ukombozi wako tena. Wewe ni Mungu, msalaba wako kainuliwe kwa taifa hili kwa sababu ya ukombozi wa taifa hili. Vile ulivyotubebea msalaba huo Bwana, tubebee hata katika taifa, tubebee katika nchi hii Mungu, ili ikapate kukombolewa, watu wako kapate kuishi katika njia ya amani. Kwa kweli tuachia amani na ombea tuote pia walioko manyumbani, ukawafikie Mungu, ukawaponye walio katika vifungo, katika minyororo, wote nasema wakapate kufunguliwa. Walio magerezani pia wakapate kufunguliwa, wanayegonjeka na magonjwa na maradhi yote ya nguvu ya kiuchawi ya kiurogi wakafunguliwe, walio wanayekusudiwa kuangamizwa na kuuliwa wote ukawaokoe. Hivyo Mungu, natangaza amani yako hata jioni na masaa haya napozidi kukuinua Mungu, wafikie pia Mungu walioko hospitalini, ukaweze kuwaponya. Watakapofungua Mungu recording hii, wakafunguliwa, wakawe huru, wakapate kuupokea uponyaji. Damu yako ikapenye kwa kila mmoja atakayesikia recording hii katika YouTube, ikamfungue akahudumiwa na Roho Mtakatifu, kwa kuwa nimekanyaga katika nyumba hiyo, vile ulivyowatuma wako 80 senashara wale katika kila nyumba wakiwa wawili wawili. Sasa natuma Roho akatembelee kila mmoja katika maeneo haya, vile ulivyoachilia roho ile ikatembea. Basi Mungu wa Wanaisraeli walipopaka damu yao katika malango yao, basi maeneo haya hata mahospitali zote damu yako ikapakike, na watu hawa wakapate kupokea uponyaji wako, wakapate kufunguliwa. Wanayekusudia kufanya operation za kiuchawi za kiurogi, operation hizo nazibadilisha na uponyaji wako ukaingia ndani yao. Damu yako pia ikawatakase na ikausafishe, ikawafanye upya Baba mbinguni, wakafunguliwa na kawe uhuru katika jina la Kristo Yesu. Ninaachilia nguvu ya uponyaji, achilia Roho kwa Bwana akawafikie na akawaweke uhuru, wakapate amani Baba mbinguni. Amani yako Mungu ikatawale, amani yako ikakuwe nasi Mungu. Nami nasema ni asante Yehova, napungama pia nikitubu kwa ndugu hawa, nilisahau kuja kwao katika njia ya muungamo, lakini naregea kwao nikiungama kwa niaba yao, vile Musa alivyoungama Mungu baada ya kuangamiza wale 23,000 walio katika jangwa, wakatengeneza sanamu ile, wakakunywa, wakaanza mambo ya ulevi na ulafi, na wakaanza kusherehekea wakitaka kutoa mwanamke yule Mungu kafara. Basi Mungu naungama nikitubu kwa niaba yayo, kaile yote wanayetenda wanayefanya Mungu ukaturehemu, ukatuhurumie, nchi hii ukaisamee, taifa hili ukalibariki, baraka zao zikawe kwa wingi, zikakamilike kwa wingi Mungu wangu, hata kama nyumba zao, hata katika makazi yao, Mungu wabariki Bwana ukakue pamoja nao, ukatembee pamoja nao. Asante kwa kuwa Mungu umeyatenda. Asante kwa kuwa Bwana unayafanya. Kwa kasema Mungu alitakayeomba kwa jina lako katika Kristo Yesu, Mungu utaenda kuyafanya. Na hivyo Mungu umeyatenda. Bwana tumeyapokea, nami Mungu nimeyapokea. Baraka hizo nimeachilia kwao, wacha zikawafikie Mungu. Bwana wacha ukawafuatilie, kwa kuwa zinatoka kwa mtoto, kwa nabii wako Mungu, zikawanafikie na zikawaponye, wakakue uhuru Mungu, na ukatokoe na ukatuponye, na ukazidi kutusimamisha katika miamba, kazidi kutusimamisha katika mwamba wako, kazidi kutusimamisha patakatifu mwako, ili tukaweze kutenda yale yanayolingana nawe, yaliyo mapenzi na makusudi yako Mungu, ndio nazidi kuyaomba. Asante kwa baraka nyingi Mungu. Asante pia kwa Kristo Yesu, kwa msalaba uliobeba Mungu. Nashukuru katika mahubiri na katika maombi haya, kwa kuwa watu wako Mungu umewafikia na kuwaponya, umezidi kuwafungua na utawafungua. Asante pia kwa amani katika taifa na katika nchi hii. Utaenda kutawala na jeshi lako litaenda kutawala. Amani yako pia Mungu ikanitawale katika njia zangu zote. Naomba kukuona Mungu, niondolee uovu, niondolee kila aina ya uoga, bali nipe ujasiri, nipe kwako Bwana. Neno hilo pia Mungu naomba likazidi kumea mizizi ndani yangu. Nifungue kinywa changu Mungu, nikapate kunena yale yaliyo yako, nikanene yaliyo yako Mungu wangu, nisinene maneno yangu. Kwa kuwa ulisema Mungu umenifanya kuwa mtumishi tena kuhani mkuu kama Melkizedeki. Asante kwa baraka nyingi, asante kwa ushindi mkubwa. Asante Yehova kwa leo tunayatenda. Wakuinuliwa wa kutukuzwa ni wewe Mungu. Pembe langu pia naomba Mungu lijaze mafuta, zidi kulitia mafuta, kwa kuwa maadui hawa ni kama nyati, ni kama ndovu, nimezingirwa na simba. Hivyo Mungu nitie nguvu, litie nguvu. Vile ulivyosema Mungu utainuka kunipigania na unanipigania. Wapigania hata hawa wananitazama Mungu. Mimina mafuta ndani ya pembe zao, ukawape nguvu dhidi ya maadui zao. Maadui wote wakatuinamie, maadui wote wakakuje chini. Mitego zote nasema Mungu zikafunguliwe, njama zote Mungu zikasambaratike, wanazotutungia hila na njama zote hizo zikafe, zikayeyuke. Adui wako akatumbukie katika shimo alilokuchimbia, adui wako akafinikwe katika shimo alilolichimba kwa sababu yako. Kila mitego aliyoweka ukamunase na nyumba yake. Hutanaswa na mtego wa maadui wako, hutanaswa na mtego wa adui wako, hutatumbukia katika shimo alilokuchimbia, hutaingia katika sanduku hilo analokusudia uingie. Bwana atakuokoa, Bwana amekuokoa, Bwana amekuweka huru. Hutaishi katika kitanda hiko. Nimesema umefunguliwa na umeinuliwa. Wacha baraka za Mungu zikazidi ndani ya nyumba yako, katika kila njia, maeneo tutakayetembea, Roho Mtakatifu akakuongoze, ukajawe na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akakunenee, Roho Mtakatifu akakufundishe, Roho Mtakatifu akakuongoze katika njia zako, milango zako zote zikafunguliwe, njia zako zikafunguliwe. Asante Kristo Yesu, nakurejeshea utukufu tena hata napotamatisha ibada hii Bwana ambayo umenibariki nayo jioni ya leo. Naamini Mungu utaenda kunipatia njia uki nzuri, hata kwa yale yote nayatafuta Mungu, naamini utaenda kunitangulia, utaenda kunipa kibali hata kwa wakubwa hawa Mungu, naamini utaenda kukua pamoja nami. Maeneo tutakaye kanyaga Mungu nipatie kumiliki, nami nitazidi kukurejeshea sifa na utukufu, kwa kuwa Bwana unastahili. Naomba haya nikiamini Mungu, nikikuinua na kukutukuza, na kupitia kwa mwana Kristo Yesu na kwa Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana hata na kuamini. Amina.